Anashindwa kuiacha, ni damu ya kwao. Hata mama yako akilipiwa mahari, walisema wapee wazee pombe kwanza wanywe, ukaunganishwa na pombe, na damu ya kwenu ni ya pombe. Ninazungumza na mtu siku ya leo, unang'ang'ana kila mahali unaenda, kumbe ni damu ya kwenu, kitu ambayo ni ya damu ya kwenu. Hata ukaenda Amerika hakina kufuata. Biblia inaongea habari ya Abrahamu, Genesis chapter 12. Biblia inasema Abrahamu akatoka kwa baba yake, akatoka na kwa mama yake, akaondoka, akaambiwa nenda mpaka nchi nitakayokuambia. Lakini bado Abrahamu akawa hawezi pata mtoto. Abrahamu akacheleweshwa njiani. Biblia inasema Abrahamu, maana ni kitu ya damu, akaingia Misri. Abrahamu alipoenda Misri akaulizwa, "Who are you with?" Akadanganya, akaita mke wake "my sister." That is Genesis 12 verse number 10 to 16. Biblia inasema baada ya miaka mingi kulikuwa na njaa nyingine kando na njaa ya Abrahamu, wakati wa mwana wake anaitwa Isaac, wakati wa Isaka, Biblia inasema Mungu akaona Isaka anataka kwenda Misri pia, akaambiwa kaa Gilgali na mimi nitakubariki, maana mimi ndio Mungu wa baba yako. Biblia inasema ya kwamba Isaka pia alikuwa na binti mzuri. Biblia ikikuambia binti mzuri inamaanisha yani huyo ameumba akaumbika, kama ni mwili yako sawasawa, kama ni figure number 8, akipita kwa wanaume kila mmoja anamwangalia. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na mwanamke mzuri. Yani kuna familia zinaoanga wanawake wazuri, maana iko kwenye damu, inaoa wanawake warembo, inaoa wanawake weupe walioumbwa mapema kabla Mungu hajachoka.